Baada ya mchezo wa jana wa Ligi ya Mabingwa Afrika kundi B kutamatika kwa timu zote mbili kufungana magoli 1-1, mchezo uliowakutanisha Simba Sport Club na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ikiwa ni saa chache tu mabosi wa klabu ya Simba kumalizana na kocha mpya Benchikha. Baada ya mchezo huo wa jana kutamatika, kikosi cha Simba kimepewa mapumziko ya siku moja na kesho kitarejea mazoezini, huku kocha mkuu mpya wa timu hiyo Abdelhak Benchikha akianza mikwala kwa kuwataka masta wote wa timu hiyo kambini ili kuanza kazi rasmi. Simba ilikuwa uwanjani jana jioni kwa kuvaana na ASEC Mimosas kwenye mchezo wa kundi B wa Ligi ya Mabingwa uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni saa chache tangu mabosi wa klabu hiyo kumalizana na Benchikha aliyeizuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika wakati akiinoa USM Alger. Benchikha anachukua nafasi ya Mbrazili Robertinho aliyefutwa kazi baada ya kichapo cha goli 5-1 ilichopata timu hiyo mbele ya Yanga. Simba ilimtambulisha kocha huyo mpya Ijumaa usiku akiwa kwao Algeria, na jana Jumamosi alianza safari ya kuja Bongo kabla ya kesho Jumatatu ataanza rasmi kazi ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia gazeti la Mwanaspoti, Benchikha ameweza kuweka wazi mipango yake mara atakapoanza kazi, na kitu cha kwanza kusema ni kuwaona wachezaji wote wa Simba, kisha ndo ataanza kusuka mipango. Na haya ndo yalikuwa mazungumzo yake kupitia njia ya simu. Naijua Simba ni timu nzuri na imekuwa na ushindani mkubwa katika bara hili la Afrika. Nina furaha kujiunga nao. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusu mipango yangu binafsi, naenda kutimiza mipango ya timu na makubaliano yetu, alisema Benchikha, na kuongeza kuwa kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kukutana na wachezaji wote kambini. Nataka nionane na kila mmoja na kutambua uwezo wake, na baada ya hapo nitaanza kutengeneza timu nikiendeleza nilipoikuta. Pia kocha huyo aliyetoa mataji 8 hadi sasa ikiwemo CAF Super Cup aliyobeba mara mbili na kombe la shirikisho Afrika alilotoa msimu uliopita akiwa na USM Alger, akitibulia mbali Yanga kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya matokeo ya jumla kwa sare ya 2-2. Alisema anajua kiu ya Simba ni kufanya vizuri zaidi kimataifa na anao uzoefu na michuano hiyo, hivyo yupo tayari kuwa vitani. Na alisema hivi, mashindano ya kimataifa ndiyo shauku kubwa ya timu nyingi Afrika ikiwemo Simba. Kwa bahati nzuri nimekuwa kwa muda mrefu kwenye soka la Afrika, nalijua vizuri na nimefanya kazi kwa mafanikio barani hapa. Nipo tayari kushirikiana na Simba kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha tunafikia malengo, alisema Benchikha. Benchikha ataanza kuiongoza Simba kwenye mechi ya michuano ya CAF itakayopigwa Disemba 2 ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, ukiwa ni mchezo wa pili kwenye kundi la timu hizo lenye Wydad Casablanca ya Morocco. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali vya kuelimisha, kuburudisha na hata pia kusisimua. Mimi ni Goodluck Muhete.